Jaribu kujua inakuwa kuwaje Simba ina nusu ya wachezaji national team za nchi zingine. TFF hii hapa haijapata hata barua ya kuombewa hao kwenda nje kwao. Kama mtu kama Oki alikwenda na simu yake akamuonesha team manager, "Hey, mzee, nakwenda Kampala." Haya, nenda. Sasa kama huihujumu Tanzania, unamhujumu nani? Wewe unaweza kumruhusu Oki aondoke ili akifika kule atumalize, alafu Boko unamkataza asifanye mazoezi. Sio, unajua hayachekeshi, labda mimi ndio naichekesha, lakini ukweli ndio huo. Hujuma sio lazima ukakae na bunduki ungojee Magufuli akitoka Ikulu. Timu ya Tanzania inataka kufanya mazoezi, unazuia wachezaji wake kwa sababu nyingi nyingi tu za ujanja ujanja, halafu wachezaji wa timu nyingine wamo timuni mwako, unawaruhusu wanakwenda kwa miskolu aliyepata kutoka Uganda. To make matters worse, timu ya taifa kambi yao ipo katika hoteli ambayo Simba wana kambi hapo hapo. Yaani hata management ya hoteli ni kuambia wachezaji wa Yanga huyu na huyu na huyu na huyu, hawa bili yao tupe sisi. Full stop. Wanakaa hoteli moja, Simba hakuwaruhusu. Wanaruhusu wachezaji wa nchi za nje ambao West, wachezaji ambao tunakwenda kucheza against. Sasa kama we Simba, hebu fikiria hilo. Kama we Mtanzania au Mganda wa Kiaka, swala lingine. Kwa sababu tushapata majina mengi mengi tu hapo. Na Tanzania ubaya wake ndio huku, Wamasai wa Kenya, Wamasai wa Tanzania, Wahaya wa Bukoba, Wahaya wa nini, Wazaramo wa Zanzibar, si Wazaramo wa nini. Tuna matatizo yetu. Lakini these are matters of serious nature ambapo tungedhania mngeapigia kelele hayo.